Ebana, inakuwaje? Fresh kama unazidi kufuatilia Jamaa Afrika TV ambayo inakupa taarifa na mambo mengi tena kwa uhakika zaidi na kukufanya wewe kuendelea kuwa square na kujua mambo mengi pasipo kupata tabu. Na kama bado hujasubscribe na kutufollow katika upande wa Instagram, basi fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kutufollow katika Instagram kwa kuandika jamaa.media. Uone kama utakuja kujutia kwa kufanya kitendo hichi cha kiungwana. Mtazamaji, leo katika stori hii ya mkufunzi, msomaji na mwandishi wa stori hizi ni mimi John Horrison. Tuanze na storia yetu ya siku ya leo ambayo tumekuandalia mtazamaji wa Jamaa Afrika TV. Japo dunia imewahi kuwa na watu wa ajabu na wenye vipaji tofauti tofauti, lakini mtu huyu amekuwa ni mtu mwenye sifa za kipekee na amekuwa na maajabu yake ya kipekee na kupendwa na watu wengi, hususan vijana wajanja wajanja, mabitozi, masharobalo na watu ambao wamesoma sana. Tunasemea ni wale watu wa diplomasia, certificate na wengine hata wa degree kwa upande wa vijana. Pia tunawazungumzia wale sister Duna mabazameni ambao hawakuiona shule, hawakufikia shule hadi mwisho. Wote wamekuwa wakimshabikia mtu huyu, japokuwa baadhi ya nyimbo au maneno hawawezi kuelewa kwa sababu ni Kiingereza tena cha Black America. Najua utakuwa unajiuliza ni nani mtu huyu, lakini taswira bado haiji kichwani kwako. Ukweli ni kwamba mtu huyu amezaliwa huko Minot, North Dakota, US. Nikizungumzia US maana yake ni United States of America. Mwaka 1977 Septemba 9, siku ya Jumamosi, ambayo mara nyingi huwa ni takriban siku ya 251 au 252, na zinabaki takriban siku 114 kukamilisha mwaka au siku 366 za mzunguko wa dunia. Ndipo siku hiyo wazazi wake wakampa jina la Cameron Jibril Thomas, wengine wanamuita Cameron Jabril Thomas, na yeye akaamua kujipachika jina lake, yani AKA, akawa jina lake ni kubwa na maarufu duniani, yani Wiz Khalifa. Ni maneno mawili ambayo yameunganishwa na kuwa jina moja wakati wa kulisoma. Wiz ni kifupi cha neno la Kiingereza wisdom, yani hekima. Hiyo imetokana kwa sababu kwenye historia yake ya maisha hudai yeye alikuwa ni mtu bora na mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa uhakika, kiasi kwamba alikwamba yeye ni mtu mwenye hekima. Na neno Khalifa ni neno la Kiarabu lenye maana ya mrithi. Yote ameunganisha likapatikana neno moja likawa lenye maana ya Wiz Khalifa. Ukilisoma utamsoma Wiz Khalifa. Je, unakubali kweli kwamba Wiz Khalifa ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi alivyoweza kujichafua kwa tatuu nyingi ambazo zingine mpaka huwezi kuzielewa anamaanisha nini, lakini yeye ndo anajua umuhimu wa tatuu hizo na anajua hizo tatuu zake zitampeleka wapi. Japokuwa wanasayansi wanasema kujichola tatuu ni moja ya kujipatia magonjwa ambayo hayaambukizi, yani tukizungumzia kansa. Je, yeye ajua kama kuna kansa? Sisi hatufahamu hilo. Sisi tuendelee na historia yake ambayo leo na kusogezea kupitia Jamaa Afrika TV. Lakini hebu tuwafahamu wazazi wake angalau hata kidogo. Wiz Khalifa ana baba na mama yake, na mama yake aliitwa jina la Peach Winbush Pop. Kama nitakuwa sahihi katika kulitamka jina hilo ni sawa, na kama unaweza kunirekebisha basi soma hapo juu, utaona nimekuandikia jina hilo kwa ufasaha kabisa. Lakini pia baba yake alijulikana kwa jina la Lawrence Thomas, aliyekuwa ni mwanajeshi wa jeshi la United States of America kipindi hicho Wiz Khalifa akiwa mtoto mdogo sana. Lakini pia mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, ni kuwie radhi kutokana na swala zima la kiufundi kwa kutokuwekea baadhi ya picha zinazohusu historia hii. Swala hili linahusu swala la hati miliki, yani copyright. Ukuaji wa teknolojia unasababisha mpaka leo hii tunashindwa kufanya kazi ambazo ni za msingi na kuwafahamisha watu wengi. Natumaini kama ni mwelewa utakuwa umenielewa, lakini pia kama sio mwelewa natumaini kwa maelezo haya utakuwa umeelewa. Nikugusie kitu kidogo ambacho unaweza kaa ufahamu au umesahau kitu hiki. Hem, jaribu kuingia upande wa Google na kuandika Septemba 8 ujionee maajabu na mambo mengi yaliyowahi kutokea, matukio ambayo mpaka leo yamebaki kuwa historia katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia tarehe hiyo tunafahamu ni tarehe ya kuzaliwa Wiz Khalifa. Ngoja nikudokeze kidogo juu ya matukio na mambo mengi ambayo yalitokea kipindi hiko. London ilishambuliwa kwa V2 rocket kwa mara ya kwanza katika vita ya pili ya dunia. Lakini pia Korea iligawanyika kuwa nchi mbili, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Pia mnamo mwezi kama huo na tarehe kama Hii miaka ya zamani alichaguliwa Papa John wa 21. Yote hayo ni kumbukumbu ambazo zimetokea mwezi huu wa 9 tarehe 8. Basi tuendelee na historia yetu ambayo ninataka kukufahamisha juu ya maisha ya Wiz Khalifa, hasa katika upande wa muziki. Wiz Khalifa ameshafanya muziki na amekuwa akifahamika na vigongo vingi sana ambavyo vimekuwa vikimnyanyua na kumfanya Wiz Khalifa endelee kupendwa na watu wengi, mfano kama Baby Give You Something, ikiwemo kitu kama Promise, kibao kama Black and Yellow, See You Again ambayo aliimbia Fast and Furious na ikatumika kama soundtrack ya nyimbo hiyo. Yote hivyo ni vibao ambavyo wewe nikikutajia leo utakuwa unavifahamu na watu wengi kuwa wanavipenda kutokana na vimeteka hisia za watu wengi. Niseme ukitaka kufahamu zaidi kuhusu Wiz Khalifa, endelea kufuatilia Jamaa Afrika TV, nitakujuza mambo mengi kuhusiana na Wiz Khalifa na mziki wake, jinsi alivyoweza kuishi nao mpaka leo kufika ye hapo alipo na kuwa kati ya watu maarufu duniani kufahamika pia na yeye akiwemo. Tunaona watu wengi sana wakitumia picha zake na kumkubali mtu huyu, lakini sifahamu kila mmoja anamkubali kwa design gani. Basi hapa ndo fursa ya kutuambia we mtazamaji, wewe unamkubali Wiz Khalifa kitu gani ambacho kinakufanya wewe unamkubali mtu huyu? Basi ingia kwenye upande wa Instagram ukiandika jamaa.media utakuta picha Wiz Khalifa. Shusha comment yako pale, yani andika maoni yako juu wewe unamkubali Wiz Khalifa kwa kitu gani. Alafu comment hizi tutakuja kuzisoma kwa uzuri kabisa katika story inayokuja, tukukuelezea maisha juu ya Wiz Khalifa, jinsi alivyoishi katika muziki hadi leo akiendelea kuishi katika muziki. Basi kufikia hapo sina la ziada, bali ni kusiku subscribe, kulike na kucomment video hii ili tuweze kuendelea vizuri na kusapotiana, kwa sababu wewe mtazamaji ndio bosi wangu ninayekutegemea katika maisha yangu. Msomaji na mwandishi wa stori hizi za mkufunzi ni mimi John Harrison, na stori ijayo jua nitakuelezea kuanzia mwanzo wa muziki wake mpaka alipofikia leo hii, ikiwa na albamu nyingi ambazo alitoa, ikiwa kama Show and Prove albamu yake ya kwanza mwaka 2006, zile single zote ikiwa jumla ana nyimbo takriban 60.